Bwana ni mwema wakati wote.
Wakati wote. Bwana ni mwema.
Basi ndugu mtazamaji, mahali popote pale ulipo, tunakukaribisha katika kipindi cha mjadala wa lesoni, ikiwa ni siku ya Jumapili, tuko na somo zuri lenye kichwa kinachosema mfano wa mpanzi, ikiwa ni mfululizo katika somo letu lenye kichwa kinachosema mifano. Tutakwenda kuona mifano mbalimbali na mfano miongoni mwao ambao unachukua sehemu kubwa katika Marko sura ya 4 ni mfano wa mpanzi ambao unachukua sehemu kubwa kuliko mifano mingine. Leo tutaangalia sehemu muhimu katika mfano huu. Tutaona mfumo wake na vile ambavyo Yesu anautumia katika kufikisha ujumbe. Na kabla hatujaanza, tufumbe macho tupate kuomba. Mungu wetu na Baba yetu, tunakushukuru tena kwa nafasi nzuri ambayo umetupatia. Tunakusihi ukatufundishe neno lako. Mtazamaji wetu mahali ambapo yupo, tunakuomba naye ukamuongoze apate kusikia na kufahamu maneno yako haya, kwa jina la Yesu, amen. Tunapata kisa cha mpanzi katika vitabu mbalimbali, na miongoni mwa waandishi wanaoandika ni Marko. Tunaona pia katika kitabu cha Luka kuna habari, lakini pia katika kitabu cha Mathayo. Tunaweza tukasoma katika Mathayo 4 mstari wa kwanza mpaka wa 9 mahali ambapo kisa hiki kinaelezwa. Karibu tusome.
Akaanza kufundisha tena kando ya bahari, wakamkusanyikia mkutano mkubwa mno. Hata yeye akapanda chomboni, akakaa baharini. Mkutano wote ulikuwako juu ya nchi kavu ya bahari.
Nchi kavu kando ya bahari.
Akapanda chomboni akakaa baharini. Mkutano wote ulikuwako juu ya nchi kavu kando ya bahari. Akawafundisha mambo mengi kwa mifano, akawaambia katika mafundisho yake, sikilizeni. Tazama, mpanzi alitoka kwenda kupanda. Ikawa alipokuwa akipanda mbegu, nyingine ilianguka kando ya njia, wakaja ndege wakaila. Ingine ikaanguka penye mwamba, pasipokuwa na udongo mwingi, mara moja ikaota na kwa kuwa udongo
Hakuwa na udongo.
Hata jua lilipozuka iliungua, na kwa kuwa haina mzizi ikanyauka. Nyingine ikaanguka penye miiba, ile miiba ikamea ikaisonga isizae matunda. Nyingine zikaanguka penye udongo ulio mzuri, zikazaa matunda, zikimea na kukua na kuzaa moja 30, moja 60 na moja 100. Akasema, aliye na masikio ya kusikia na asikie.
Asante. Naam. Tunapata nini katika mifano hii? Na unaweza ukaanza kutupa utangulizi kaka dada Gwantwa juu ya kile kinachoonekana katika mafundisho haya Yesu aliyokuwa akiyafundisha.
Unajua mifano, Yesu alitumia mifano sana. Unaweza ukafikiria labda kama wanafunzi wake au watu walikuwa wanamsikiliza, akishaanza tu kusema ngoja niwapeni mfano, tayari wanajua kinachokuja. Au unakuta hata akikutana na swala labda tuseme amekutana na Mafarisayo, badala ya kuambia nyie ni watu fulani, mfano kwanza, alafu ndo anakuja anaandika kwamba yani ufikiria labda kama mimi nakuuliza hapo, wewe unaitwa nani? Hapo nitakwambia ngoja nikwambie mfano, badala ya kujibu swali lako. Kwa hiyo sasa hapo tunaona kwanza kulikuwa na makutano wamekusanyikia wafundishe, alafu sasa yeye akasema hebu tupande kwanza kwenye chombo, alafu sasa baadaye ya kusema kwamba ninaenda kutoa neno, akaanza kusema ngoja niwapeni mfano. Kulikuwa na mbegu. Sasa yeye ndo anajielezea, mimi mpanzi ndo niko hapa sasa. Kulikuwa na mpanzi anapanda mbegu, yaani hawaelezei sasa kwamba sasa nitaenda kutoa neno, anaanza kuambia kulikuwa na mpanzi anapanda mbegu. Lakini sasa tunaona, unajua kitu kuhusu mifano, mtu akikupa mfano tayari, yani kichwani kwako, yani wengi wetu tunaenda kwenye mahali ambapo yani unataka ujue kwani huyu anajaribu kusema nini, kwani anajaribu kusema nini? Yani na tunataka tujue hivyo ili tujue kama nina swali au kama nina pingamizi niseme kabisa mapema. Yani unajua yani inafanya hata maongezi yanakuwa mafupi na ya kueleweka, yani hayana robo nyingi. Yani Mifano inaonekana kama vile ilikuwa longolongo nyingi, na hata Mafarisayo tunaona walikuwa wanapata shida kweli kukaa kumsikiliza, maana hata unakuta saa nyingine akimaliza mfano wanaweza hata wakamfukuza hata kwenye nani, kwenye mkutano wao au kwenye sinagogi, kwamba iliwachukua muda mrefu hivyo mpaka sasa waelewe point, mpaka sasa wapite kwenye hiyo mifano. Sasa tunaona cha kwanza kuhusu mifano tunafikiria kuhusu anajaribu kusema nini, lakini na nini ni nini hasa, yani ni sawa, tunatakiwa tujue maana yake kwa tuseme nini, lakini I mean, hapa anajaribu kusema nini, lakini pia tufikirie kwa nini alikuwa anatumia mifano na kwa nini anatumia kufananisha fananisha, yani kwa nini mifano, yani hicho kitu pia inabidi ndio kuna kusudi la kisa, lakini pia kuna hiyo kwamba kutumia mifano katika kufananisha vitu tofauti vya maisha ya watu au nanilii ufalme wa Mungu anafananisha na mifano.
Asante sana kwa utangulizi huu kaka Singo. Tuambie unapata nini katika mfano huu wa mpanzi?
Asante sana. Katika siku hii ambayo tunajifunza mfano wa mpanzi, mpanzi ambaye labda niseme mpanzi ni nani kwanza?
Mtu anayepanda.
Ambaye anali. Kwa hiyo kama tulivyosoma hapa kwamba alikuwa ametolea mfano wa mpanzi na anaanza kwamba ufalme wa Mungu umefananishwa na mtu aliyeenda kupanda mbegu. Kwa hiyo na anaelezea mbegu. Kwa mfano ukisoma hapa tuliona aina za udongo, mbegu zingine zilianguka njiani, mbegu zingine zilianguka
Mwamba, kwenye miba na nyingine kwa udongo.
kwenye mwamba, kwenye miba na output, yani zile matokeo yake. Lakini nimependa hapa ambayo inasema ile mfano kumbe ilikuwa na maisha ya yani gharama ya ukisoma paragraph ya mwisho
Hatari zinazoambatana na
na
hatari,
hatari hapo pia anasema abundant reward ambayo ni nini na
lakini thawabu kubwa ya kumfuata Yesu.
Yes, hii ndio nimeelewa katika
Asante sana. Naam, tunaona kwanza Yesu anaanza na mfano. Mifano mitatu ya kwanza anayoitaja inaonyesha feli, si ndio? Mbegu ina feli, lakini mfano wa mwisho tu ambao ni moja kati ya minne aliyoitaja ndio mbegu inafaulu. Lakini kuna vitu vinaonyesha muda, kuna pia unaweza ukalizungumzia hilo. Kuna mpangilio gani unaona katika hii mifano ambayo Yesu
Kwamba hiyo kwamba kwanza mbegu, unajua mbegu maini ni yani mbegu ni kama shamba lako. Nikiweka hii leo, mimi mwaka kesho au mwezi wa ngapi hapo nitakuwa na mahitaji
amepata zaidi?
na nitauza, nitapata pesa, nitaweza kufanya kitu fulani. Kwa hiyo hapa tunaona ni kitu fulani, lakini sasa tunaona kumbe haiwezi kuwa na tumaini hilo hilo kama ikiangukia sehemu hizi ambazo zimetajwa. Sasa tunaona kuna sehemu kumbe ikiangukia njiani sio fiti, yani bora hata asinge, bora hata angekaa mfukoni. Tunaona kumbe kuna mbegu ambayo akiiweka kwenye nini, ameitupa kumbe imeangukia sehemu ambapo kuna mwamba chini, ndio kuna kaudogo kidogo, lakini kuna mwamba chini na pia haitaweza kusurvive. Na pia kuna miiba tunaona huku itajaribu kuna nili, yani tunaona anatupeleka kidogo kidogo kwamba sasa kumbe hili neno lina jinsi yake linaweza kwenye, tunaona anaanza na kanisa kafupi hapa, kuna mfupi kinapotea hapa pia na nyingi hapa ikawa imeishia hapo, alafu anakuja na hisia sana pia ambayo kidogo inatupa matumaini, lakini bado ina mwisho mbaya, kwamba mbegu iliyopandwa yenye miiba kwamba imekuwa, lakini kila inapoenda inatobolewa huku inatobolewa huku, na mwisho wa siku haitoi kitu chochote, haiwezi kuwa kitu imekwisha. Lakini sasa mtakuwa na Udongo mzuri. Unajua udongo mzuri ni ile ikashakuwa sasa mbegu yake ikakua, yani akiangalia ni kama vile yenyewe inachekelea, inaendelea kukua kila siku, inatoa majani na udongo unaiachia, inaenda mizizi inaenda chini, juu inatoka, yani unajua ni kitu fulani ambacho sasa ndo yani sasa ndo anamshirikisha kwamba hapa ndo inapotakiwa, yani hapa ndo neno linapotakiwa kuangukia, kwamba sasa ametakiwa huko kote ili tujue kwamba hapa ndipo yaani neno linapotakiwa kuwepo, kwamba kwenye udongo mzuri, hapa ndo penye mafanikio.
Mm. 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 Mm.
Lakini pia tunaona pia ni hakutoa hakufafanua huo mfano wakati huo.
Mm.
Kwa hiyo hichi ni kwamba na nini, alikuwa anatoa mifano mingine anaifananisha na haja mfano wakati huo huo anatoa mfano mwingine hapo baadaye huenda maana yake, lakini kwa wakati huo alikuwa anatoa tu mfano.
Mm. Mm. Asante sana. Ya, kaka Nyosingo, tunaweza tukapata tu ile maana ya maana, sio somo japokuwa sio somo la leo, lakini tunaweza tukapata ile tafsiri ya kiujumla ya nini mfano unamaanisha. Tunaona kuna vitu kadhaa, tunaona kuna mbegu, lakini kuna udongo pia, kuna udongo wa aina mbalimbali. Unaweza kutuambia nini kinapatikana hapa? Nadhani huu Yesu aliutolea tafsiri, lakini kuna mpanzi mwenyewe. Naam, karibu.
Kama tunavyoweza kusema ni kwamba mpanzi alikuwa ni Yesu Kristo mwenyewe, lakini hizi yani tofauti ya maudongo ni kwamba yani jinsi ambavyo zilipokelewa,
Mm. Mm.
yani jinsi ambavyo zilipokelewa. Kwa mfano kuna ambayo zilianguka kwenye miamba, kwenye miiba,
Kimaanisha jinsi zilivyopokelewa mbegu, ambazo mbegu zinamaanisha nini?
zili mbegu zinamaanisha neno.
Neno. Kwa hiyo jinsi zinavyopokelewa kwa watu.
Yani unajua jinsi ambavyo mtu kila mtu ndiye ana jinsi ambavyo ana accept yake, yani anavyosikiliza unatafsirije na unaichukuliaje na vitu kama hivyo. Kwa hiyo yani jinsi ambavyo ulichukulia ndio unaweza kutofautisha kwa kulinganisha na hii ndio maana hapa pale mwisho alisema kwamba yani hapa alikuwa anaelezea jinsi ya maana unapopokea inamaanisha kwamba si umpate, yani inamaanisha kwamba ukishasikiliza neno inabidi ufuate ile neno ambayo umesikiliza.
Mm.
Kwa hiyo ni jinsi gani ulipoipokea ndio ina matter sana.
Dada Gwantopea, unaweza kutueleza nini juu ya uhusiano wa ustawi wa neno la Mungu au kuzaa matunda kwa neno la Mungu? Maana ni matokeo chanya, kuzaa matunda ni kama matokeo chanya yanayoweza kuletwa na Injili, si ndio? Matokeo ya watu kuipokea Injili. Kuna uhusiano gani na aina hizi za udongo? Kwa maana ya kwamba aina ya udongo ikimaanisha mioyo ya wanadamu au watu vile wanavyoweza kulipokea. Maana tumeona Yesu anataja mbegu na sehemu, yani udongo ulipopandwa, alafu anataja matokeo. Kwa hiyo kuna uhusiano gani kati ya hivyo vitu viwili,
Uhusiano wa
wa ukuaji wa mbegu na aina ya udongo? Kwa maana ya kwamba vile tunavyoweza kulipokea, ina maana kama ni kana kwamba kusema mtu ana sehemu gani ili neno la Mungu liweze kuzaa matunda.
mtu mwenyewe ni wake hilo neno na pia mtu
Mm. Mm. Kuliamini.
kulistawisha, sijui maana ni kama kustawisha, unajua, kwa sababu udongo tunaona una nafasi ya kustawisha hiyo mbegu, maana inaitunza hiyo mbegu mpaka inafunguka yenyewe, inaanza kutoa, kwamba tayari ulipokea hilo neno likaingie moyoni mwako likaanza kutoa matunda, inatoa matunda, matunda tunayaona tunasoma kwenye Biblia kama matunda ya Roho na pia matunda ndio kama hivyo, yani kwamba kuna tena tawi alafu ikawa na
Mm. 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 Kulikuwa kuna jani alafu kunafuata suke alafu ngano. Naam.
kwamba sasa ndo utakuwa mmea. Kwa sababu ni jinsi tunavyopokea neno. Sasa ndo kuna pale, yani pale kama Yesu alikuwa anawaambia kwamba sasa nawapeni neno, Sasa ukilichukua tu hivi hivi unaliangusha, ndege anapita nalo.
Mm.
Ukilichukua nanili vizuri, unaweza ukalibeba beba, lakini usipolishikilia vizuri litapigwa jua, litakaushwa life.
Mm.
Lakini unaweza ukapokea neno alafu nini bado ukawa umezongwazongwa na mambo mengine, alafu ndo wakamalizia na ile statement kwamba mwenye masikio na asikilie.
Mm. Mwenye masikio ya kusikilia na asikie.
Kwamba mi sasa unajua ni kama unaweza kuwa unajua ushawahi kusikia mtu anakupa kwamba sasa kuja, yani sasa ndo kama Yesu alikuwa yani ndo jinsi anavyotumia hii mifano kwamba sasa mimi nawapeni wewe mshikilie ndivyo sivyo, utaliangusha alafu haitakuwa yani itakuwa mpanzi, sijafanya chochote, nimekaa hapa kwenye boti na waambia, lakini halitakuwa limefanya chochote, kwamba sasa mioyo yenu pia uelewa wenu.
Asante sana, asante sana kwa michango hiyo. Nadhani tutakuwa tumefikia mwisho katika siku ya leo, na bado kiuhalisia, bado mtazamaji atakuwa na maswali mengi, maana ni sehemu tu kidogo ya tafsiri ya mfano huu ambayo tumeweza kuiona katika siku ya leo, lakini ni kutoe shaka kwa sababu siku ya kesho itakuwa na majibu ya maswali yako, fasiri ya Yesu. Yesu mwenyewe ndiye anayetoa fasiri katika Marko 4 mstari wa 13 mpaka 20. Tuone kile ambacho kinazungumzwa. Nikukaribishe tena katika siku ya kesho. Mungu atujalie tuweze kuonana pamoja, lakini zaidi ya hayo kuna namba zinapita hapo kwa ajili ya maswali, kwa ajili ya comment, lakini pia kwa ajili ya ushauri na mambo mbalimbali unaweza kuwasiliana nasi. Lakini nilikuwa pamoja na dada Gwantwa pamoja na kaka Nyosingo mchungaji mafunzoni. Mimi pia kama mwenyekiti wa leo Boniface Kulwa. Basi karibu tuongoze kwa.
Tuombe. Tunakushukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa pamoja nasi tangia tulipoanza mjadala huu. Bariki na yule ambaye ataupokea kama tulivyoisoma, akaipokea vizuri na Roho wako akapate kumwongoza. Usituache kama tulivyo, kwani tumeomba ni katika jina lako Yesu Kristo, amen.
Naam.